Kulipita hilo gari iliyokuwa mbele yake, ndipo gari ambayo dereva wa lori akajaribu kuchukua tahadhari ili wasigongane uso kwa uso. Kwa hiyo alipanua kidogo kutaka kulipisha hilo gari ili iweze kupita, lakini basi hilo liligonga tela lile, kwa maana alijaribu kulipita gari hilo, kwa maana alipisha kichwa cha gari au upande wa mbele. Kwa hiyo basi likagonga tela la lori hilo, na matokeo yake ilisababisha majeruhi ambao ni wabunge. Kwa sasa hivi taarifa tulizo nazo ni wabunge 16, maofisa wabunge wawili pamoja na dereva mwenyewe ambaye naye ni majeruhi. Kwa jumla mpaka sasa tuna majeruhi 19, nao wamelazwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa pamoja na hospitali ya wilaya ya Kongwa, hospitali ya wilaya ya Chamwino, na wengine wamepelekwa katika hospitali ya Dodoma na wanaendelea vizuri na matibabu. Tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi hakuna kifo chochote ambacho kimetokea, na kwa kweli wanaendelea vizuri na matibabu. Na chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa gari, mini driver aliyekuwa anaendesha basi hiyo kampuni ya Shabibu kushindwa kuchukua tahadhari wakati akitaka kulipita gari ambalo lilikuwa mbele yake, yani overtaking. Na eneo hilo kwanza liruhusiwi ku overtake au kupita gari ambalo liko mbele yako. Kuna mistari ya katazo la kuto overtake, kutolipita gari ambalo liko mbele yake, lakini dereva huyo hakuzingatia hayo. Matokeo yake amesababisha ajali hiyo. Na ukiangalia kwamba alitoka nje zaidi ya barabara. Kwa hiyo baada ya kugonga tela hilo alishindwa kulimudu gari hilo na kutoka nje ya barabara zaidi ya mita 10, 15.
Sasa pengine kamanda, kwa dereva aliyosababisha tukio hili la ajali kutokea mpaka sasa, pengine tayari mmekwisha mshikilia au walikimbia?
Dereva huyo anaitwa Juma Saidi Juma. Huyu naye ni mojawapo ya majeruhi, lakini japo kuwa ni majeruhi lakini bado yuko chini, ameshikiliwa na jeshi la polisi wakati anaendelea na matibabu. Kwa hiyo tumemshikilia kwa mahojiano zaidi na hatua nyingine za kisheria zitazingatiwa.
Rai pengine kwa madereva sasa ambao wanatumia vyombo vya moto hasa wanapokuwa barabarani kama hivi kusababisha ajali pengine ambazo hazina ulazima wala msingi wa aina yoyote kutokea.
Rai yangu ni kwamba wote madereva au watu wanaotumia vyombo vya moto na watumiaji wengine wa barabara wazingatie sheria za usalama barabarani. Sheria zipo, kuna alama ambazo zina makatazo, wazingatie. Hii itasababisha kuweza kuepusha ajali, kwa sababu ajali hii imesababisha majeruhi, lakini na uharibifu wa magari. Kwa hiyo wakizingatia sheria za usalama barabarani, ajali haziwezi kutokea au zitaepukika. Kwa hiyo wito wangu wazingatie sheria, kwa sababu hicho kilichofanyika ni uzembe, lakini kutozingatia sheria za usalama barabarani. Kuna katazo imechorwa barabarani kwamba haparuhusiwi ku overtake, lakini dereva hakuchukua tahadhari. Angeweza kuchukua tahadhari kwa sababu eneo hapa kwa mbele kuna kona, kwa hiyo hawezi kuwa na uono wa kuweza kuona mbele nini ambacho kinafuatia. Kwa hiyo angechukua tahadhari, hii hali isingeweza kutokea.